Tuambie.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marabu jambo.
Kwa majina anaitwa Flora Lemi. Mheshimiwa, sisi tulikuwa tumeandaa zawadi kwa ajili yako, lakini tulikuwa tumeifunga pale, ilikuwa ni mbuzi. Tulikuwa tunataka sasa tu katika hiyo zawadi tulikuwa tuna jambo la kuongea na wewe mheshimiwa, tulikuomba utupe nafasi tu. Tuko wawili, lakini mbuzi pale hayupo, hatujamkuta.
Aya.
Kaka Neli, naomba ukimbie chapu tuweze kuongea na mheshimiwa. Akituacha leo hatutapata nafasi tena.
Nani akimbie chapo?
Tupo na kakaangu kaka Neli.
Ah, ndo yuko na mbuzi.
Hapana, mbuzi hatujamkuta, tulimfunga pale.
Sasa kwa nini mkafunga mbuzi mbali huku mnajua kabisa kuna
Tulimfunga hapa tu mheshimiwa, karibu. Ilikuwa lengo tuje tukukabidhi hapa tuongee na shida zetu mheshimiwa.
ngoja nikwambie kwanza kwamba kwa nini mkamfunga mbali na nyie wakati mnajua kabisa kuna Wanyaturu.
Sogea.
Aya, nimekuelewa, haina shida tu, tuongee tu, ongea jambo lako, au mnataka tuongee pembeni?
Sogea ongee.
Ngoja tumsikilize Mheshimiwa Diwani, utamtafuta yule mbuzi mpaka mpate mniletee.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa jina ninaitwa Nelson Amos. Kwa jina ninaitwa Nelson Amos. Ni kweli tulikuja hapa pamoja na zawadi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini pia tulikuwa na ujumbe wetu. Sisi ni vijana ambao tunafanya sanaa katika wilaya yetu hii ya Iramba na jimbo lako. Tuna studio pale Shewe ambayo hiyo studio tuko vijana kama 10 tunafanya kazi hiyo ya ujasiriamali. Hivyo tulikuwa tunaomba sapoti yako kwa ajili ya studio yetu, kwa sababu ni studio ambayo imekuwa ikisaidia watu wengi sana, lakini sisi pia tunajishughulisha na sanaa enenene numukoma na nukuimba nyimbo za Kinilamba.
Watenda iza bwana.
Bwana, naomba sapoti idu mkuu kwa ajili ya studio yetu.
Niti nazijoka iti nyimbo zaso.
Ziza za mkumbi gulwali lenimo nalikoza ndusi go Star TV nuko TV.
Hiyo hiyo sawa.
Baba.
Sasa egela pake katibu yuko. Katibu yuko wapi wa yule wa jimbo? Katibu wa jimbo. Ah, ametangulia. Basi njoo hapa, njoo kwa katibu hapa uandikishe. Alafu waambie Wanyaturu warudishe mbuzi wetu. Waambie Wanyaturu warudishe mbuzi wetu. Haya, mpeni yule mama, mpeni mama wakati tunajiandaa.